Rais Uhuru Kenyatta amefanya mkutano wa faragha na baadhi ya viongozi wa eneo la Nyanza katika ikulu ya Nairobi kujadili masuala ya ziara yake mjini Kisumu kwa sherehe za Madaraka Day. Wizara ya Afya imesisitiza kuwa masharti ya kudhibiti msambao wa korona yatazingatiwa. Stephen Letoo anatuanzia taarifa zetu za leo.
Mapema asubuhi katika ikulu ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta alikutana na viongozi kutoka kaunti za Nyanza. Mkutano huo ukikisiwa kutoa hakikisho kwa wenyeji wa Nyanza kuwa maridhiano ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga yamekita mizizi.
That a lot has actually happened. If you look at roads like Isebania, Kisii Ahero Road, that actually has been done.
Suala la BBI nalo lilijadiliwa hapa, Rais Uhuru Kenyatta akiwahakikishia viongozi wa Nyanza kuwa rege itaendelea.
But the agreement, we proceed with the BBI process, and actually we are looking forward to when we'll have a referendum and we'll go to the elections in 2022 much, much stronger.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akitoa tahadhari na kuwataka wenyeji wa Kisumu kuzingatia masharti ya kudhibiti COVID-19.
It is unfortunate that we cannot have the kind of celebration that we could have had in Kisumu on Tuesday. We cannot all come together as we would have wanted to be in Kisumu, but we are together in spirit, we are together in understanding, we are united as a team to ensure that we celebrate, but yet we celebrate in a manner that we can be happy about the next day.
Rais Kenyatta anatarajiwa kutua mjini Kisumu siku ya Jumapili na kuelekea kaunti ya Siaya alasiri hiyo, kisha azuru maeneo ya Ahero, kaunti ya Kisumu siku ya Jumatatu kabla ya kuongoza Madaraka Day Jumanne. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.